Wacha niwakaribishe kila mmoja katika FYP Marketing. Katika siku ya leo nataka niwaonyeshe jinsi ambavyo unaweza kurudisha password ambazo umezisahau endapo pale ulilogin kwenye website fulani au app alafu ukasahau password. Unazipataje password zako? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo huwa yanapitika hapa. Kama hujasubscribe huwezi kuyaona wala huwezi kusikia, na hapa ni sehemu bora zaidi ambayo utaweza kupata mambo mazuri ambayo yataweza kusaidia kwenye matumizi mbalimbali ya simu za smartphone. Okay. Ya, kwa hiyo moja kwa moja tuende katika somo letu. Pia usisahau kuweka comment. Hapa tunakwenda kutumia, cha kwanza utatakiwa uwe na browser ya Chrome na sio Chrome, kama umetumia browser yoyote, lakini nadhani Chrome ndio inaweza kuwa simple ambayo naifahamu mimi. Kwa hiyo tuone kwanza, utafungua browser yako, utaingia kwenye Chrome kama hivi. Okay. Kisha fika hapa, uende sehemu yoyote wala sikupi anwani ya site yoyote, ila utakwenda kuna sehemu fulani hapa huwa inawekwa vidoti vitatu kwa upande wa juu hapa. Mimi nimewekwa hiyo alama, wananiambia kwamba ni update, ni update. Kwa hiyo itakuwa sehemu itakuwa vidoti vitatu. Kwa hiyo utakwenda kuclick hilo eneo, kisha click moja kwa moja utapewa eneo kama hili hapa. Kisha pewa hivyo, kuna option nyingi hapa kama unavyoona, kuna new table, kuna nini sijui na nini, lakini sisi hapa tutakwenda kubonyeza sehemu moja tu ili tuweze kupata password zetu ambao tumezisahau nyingi, zingine kitambo tangu ulipoanza kutumia simu yako utaweza kuzikuta hapa. Kwa hiyo ni password nyingi sana. Hasa sisi ambao tunazoea kutumia masite mengi, tuna login nini, tuna sign up, lakini hatukumbuki ma password. So simple way easy. Twende sasa. Kwa hiyo utaingia kwenye sehemu ya settings, ndio utakwenda settings, usibonyeze sehemu nyingine tofauti na hapa. Ingia kwenye settings. Okay. Kisha ingia kwenye settings kama unavyoona hapa, pia kuna option nyingi huko nako ni kwingi, kuna mambo mengi sana, lakini wewe utakwenda kwenye sehemu moja imeandikwa password manager. Password manager. Pengine tu inaweza simu zingine inaweza kuandikwa tu password, lakini kwa simu yangu imeandikwa password manager hapa. Kwa hiyo hapo ndo tutakwenda kuclick password manager. Kwa sisi tunakwenda kwenye sehemu ya password manager. Kama unavyoona, ukishafika kwenye sehemu ya password manager, ukishafika kwenye hapa utaona hapa kuna sehemu nyingi zote hapa nimesha login au na kusign up kwenye nani website nyingi sana. Kwa hiyo hizi zote hapa ni sehemu ambazo nimewahi kuingia nikawahi kuwa na account kama unavyoona yao, sijui Wasafi, Wasafi Bet, sijui Vodacom, TZ, VidIQ, hizi zote. Sasa wewe utatafuta site ambayo wewe umeisahau password na unataka kulogin. Mfano umekumbuka ulikuwa unaitumia alafu ukaisahau password, unafanyaje sasa? Cha kwanza hapo utaisearch eneo ambayo lipo, yani una mfano jina la hiyo site. Mfano kama unavyoona hapa mimi hadi Insta ipo hapa, Instagram. Tangu nilipoanzisha hizi simu nimesha kutumia account simu. So kama mimi ni natafuta ni account ni Insta nimesahau, so nitakwenda hapo kwa Insta. Kama ni Facebook pia Facebook hapa. Unaona account 6 Facebook hapo. Na nataka nikuonyeshe Facebook. Nadhani mpaka hapo. So mfano mimi nimesahau password yangu ya Facebook. Tuanze kwanza na Facebook. Kwa hiyo nitakwenda kuclick hiyo sehemu ya Facebook hapo, utaklik kwenye Facebook kama hivyo. Na kisha click, kama wewe ni mwenye simu itakwambia uweze kuweka fingerprint au pin ambayo umeweka au password yako ya simu. Password ya simu, tuelewane hapa. Utaweka fingerprint au password ya simu ambayo wewe unaifungulia simu kizima ukiwasha password. So mimi natumia tu fingerprint. Okay. Yeah, tayari imekubali. Kama unavyoona hapa ndio utaona password zako. Yeah, ukitaka kuona password unafanyaje sasa? Ukitaka kuona password utabonyeza kwenye sehemu ya ambayo imeandikwa kama imeonyeshwa kama jicho hapo. Ndio utabonyeza hapo. Siwezi kuonyesha sasa hivi, siwezi kuonyesha kabisa. So ukitaka kuona password unafanya hivi, ngoja nikuonyeshe. Utabonyeza kwenye hii sehemu ambayo imeonyeshwa kama jicho fulani hivi. Kwa hiyo kama ni umefungulia account na hii namba, lakini ukiwa ndio namba ambayo unataka kuingia kwenye account ambayo umefungulia, kwa hiyo utabidi ubonyeze hapa. Lakini kama ni Kama ni namba nyingine hapa kama hiyo, utabonyeza hapo. Kwa hiyo itakuonyesha tu direct, na ukishaona utaweza kucopy kwenye sehemu hiyo ya kucopy, una copy hiyo password na kisha unaendelea. So hapo ni kwenye Facebook. Pia hata Insta ni hivyo hivyo, tunaweza mfano ukaingia kwenye sehemu hapa tuseme ni Insta, ya Insta hapo. Kwa hiyo utabonyeza Insta moja kwa moja. Kama unavyoona Insta hapo itaniruhusu pia niweze kuangalia hizo ni akaunti zangu ambazo nilikuwa nazo. Kama unavyoona kibonyeza hapo tu naona password. Ngoja nikuonyeshe hapo. Ukionyesha tu hivyo password tayari itakuwa imeonekana. Kwa hiyo ndivyo utakuwa unafanya hivyo, na ukitaka copy password una copy kwenye hii sehemu, ukitaka copy username una copy username kwa hapo hivyo. Kwa hiyo ndio trick nzima hizo na ndio mpango mzima jinsi gani unaweza ukapata password ambazo ulizisahau kwenye simu yako. Usisahau kuweka comment kwenye sehemu ya comment, cause kuna mambo mengi ambayo yapo na yanazidi kuja, tunazidi kuweka mezani. Subscribe ili kuwa karibu na FYP Marketing. Mimi naitwa Dux Type Chuma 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 kabisa. Kwa hiyo ukiweka comment unaweza ku comment jambo lolote, kama unataka kutengeneze video aina gani, ni wewe tunaweza ku comment afu sisi tukafanya kazi. Tukutane katika wakati mwingine. Ciao.